Mbali na serikali ya awamu ya sita kuweka ruzuku katika ada ya vyuo vya kati, wazazi wametakiwa kuhakikisha wanawekeza kwa watoto wao kwa kuwapatia fedha kwa ajili ya kujikimu na sio kuiachia serikali tu, hali inasababisha watoto kujiingiza kwenye vishawishi na kushindwa kushiriki vizuri kwenye masomo yao. Akiongea kwenye mahafali ya chuo cha afya na sayansi shirikishi Songea ambacho kipo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Juma Mwanga, mwakilishi wa katibu tawala mkoa wa Ruvuma, amesema serikali inatoa ruzuku katika ada ya vyuo vya kati, lakini pia ni wajibu wa wazazi kuhakikisha nao wanawekeza kwa watoto wao kwa kuwapatia fedha za kujikimu.
Lakini kwa wazazi, katika moja changamoto ambayo iliyojitokeza nyingine pale kwamba wanafunzi hawa wanasoma katika mazingira magumu. Mbali na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka ruzuku katika ada, jukumu kubwa la wazazi pia ni shirikishi. Ndugu zangu, serikali ada ambayo inalipwa hapa ni ndogo sana, si ndio? Kwa mujibu wa elimu kama hii katika vyuo vya private, kuna baadhi ya vyuo vinatoa ada mpaka 1,100,800 kwa mwaka. Kuna vingine vinatoa ada mpaka milioni 2 kwa mwaka. Lakini nyinyi mnalipa shilingi ngapi kwa mwaka? 1,130,000. Kwa maana serikali ina top up baadhi ya miundombinu, serikali inaongezea, inachangia kwa ajili ya kutoa huduma hizi. Lakini mafanikio ambayo wanafunzi hao leo wanafurahia ni mafanikio ambayo pande zote zinanufaika, si ndio wazazi? Watoto wenyewe watapata ajira, watamudu maisha yao, lakini pia kwa namna moja au nyingine sisi kama serikali itatusaidia kama kwa madaktari katika vituo vyetu vya afya. Ndio maana serikali inawekeza, lakini wazazi pia mnatakiwa mwekeze. Swala la kuwapatia watoto fedha za kujikimu sio jukumu la serikali tena, hilo ni jukumu la kwenu. Kwa hiyo changamoto hii ni ya wazazi wa kwenu. Hakikisheni wa watoto kama alivyosema mkuu wa chuo wanasoma katika mazingira hatarishi. Kuna wengine wanakuja kusoma katika chuo hiki hela ya kula hakuna, na wamezungukwa na maeneo kama Lachazi, Lamoli na maeneo mengine. Kwa hiyo mnaona jinsi gani watoto wenu ambao mmewaleta katika chuo hiki wapo katika mazingira magumu.
Dr. Geoffrey Mdede, mkuu wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Songea, amesema wahitimu wa chuo hicho wote wamepata ufaulu wa daraja la juu, na hii inatokana na mikakati mizuri ambayo wamejiwekea wao kama chuo.
Safari yao kwa kweli haikuwa ni nyepesi kama wao walivyosema. Sisi bahati nzuri wao walishiriki sana kwenye kuweka maamuzi mbalimbali. Na maamuzi mojawapo ambayo ukija kwenye hizi elimu za kati na taasisi za vyuo, mwanafunzi anakuwa yuko huru, aingie darasani asiingie, shauri yake. Mwisho wa siku tunakutana siku ya mtihani. Lakini matokeo yake tulichokuwa tunapata, wanafunzi wengi wakawa wanafeli. Tukaja tukakaa pamoja na wanafunzi wetu. Jamani, sisi tunataka kufaulu? Ndio. Tunafanyaje? Tukaanza kuwekeana taratibu. Na bahati nzuri mimi niwapongeze, wao wameweka alama ambayo hao wanaokuja hawahitaji tena kuuliza, wao ni kufuata maelekezo. Sisi tukaamua, tukakubaliana, tukaweka ratiba ambayo ni lazima uifuate, na usipoifuata basi sisi tuna kazi. Tunaona miti inafyekwa fyekwa, tunasafisha mashamba, basi wao wanatusaidia kwenye kazi mbalimbali. Na tukasema kama kuna mzazi yoyote atasema mtoto wake tunamuonea kwa sababu hasomi, basi huyo mzazi atakuwa ni wa ajabu sana. Na bahati nzuri hakuna mzazi mmoja hata mmoja aliyewahi kulalamika, kwa sababu wanafunzi wako hapa kwa ajili ya kusoma, na mzazi anapoona mtoto wake anafaulu vizuri ndio furaha anayoitamani. Kwa watoto wetu hawa tumewalea kwa kipindi cha miaka 3, na ni kweli mimi niseme darasa hili ni darasa ambalo kwetu tangu mimi nianze miaka 5 iliyopita kuwa mkuu wa chuo limekuwa ni darasa la mfano kwangu.
Kwa upande wao, wanafunzi wa chuo hicho wameiomba serikali itoe mikopo pia katika vyuo vya afya, ambapo wanafunzi wanashindwa kumudu gharama za maisha wanapokuwa chuoni na kusababisha wanafunzi wengi washindwe kumalizia masomo yao.
Kusema la kweli, kwa vyuo vya kati serikali bado haijaweka bajeti, na tuliona
Wenzako, lakini unaweza kutumia peke yako, sawa? Katumia peke yako.
Zawadi ya bonanza la michezo,
mwaka huu wa fedha walisema wataweka bajeti kwa hivi vyuo vya kati, lakini bado vyuo vya afya hawajapata, sana sana
mshindi wa pili PlayStation PES Godlove Haule.
Good luck, speed up.
kwenye hivi vyuo vya afisa tabibu sana sana bado havijapata mikopo, na tunaona hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Zawadi la bonanza la michezo, mshindi wa pili Sadia.
Kwa hiyo wanafunzi wanalipa ada, wengine wanashindwa
Captain wa mwaka wa tatu
Mwaka wa tatu.
hata kulipa na wanaishia njiani
Kama yupo huyu tumuunganishe
na huyu hapa tayari
safari zao.
hapo.
Ningependa kuiomba serikali
kwa ajili ya watoto.
Ilete mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa afisa utabibu.
Kwenye Kiingereza hapo panakuwa pagumu
Wanafunzi wanapitia changamoto nyingi, wanaingia kwenye majaribu kwa ajili ya
Chadwick Prediates. Mwenyewe hayupo.
Dr.
kupata mahitaji yenyewe
Omari.
Dr. Omari, rudi umpokelee.
binafsi, hasa wanafunzi wa kike.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.